Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania. Tuko hapa na Watanzania wameweza kuona bwana picha ambazo zimeweza kupostiwa na Amina Rikesh, lakini picha ambazo zimeweza kupostiwa na Anerlisa. Hawa watu ni marafiki na wote walishatoka kimapenzi na wasanii kutokea hapa Tanzania na wote wakaachika pia. Unaona bwana, ni marafiki wote wameshatoka na wasanii wa hapa Tanzania, alafu wote wakaachika pia. Sasa hapa Watanzania wamekuja na kuchukua hizo picha na kuposti na kusema by the way walikuwa kwenye, ilikuwa ni birthday ya kwake Anerlisa, so Amina Rikesh akaenda kumpa support, ambapo huyu hapa anasema kwamba ex-wife wa Alikiba na ex-wife wa Ben Pol, na by the way wote walifunga ndoa kabisa, sio kwamba walidate tu, wote walifunga ndoa kabisa. So huyu hapa anasema ex-wife wa Alikiba na ex-wife wa Ben Pol, na kati ya mpendekezo wa pamoja. Anasema kwamba I hope wamewateta ma ex zao hawajaacha hata hawajawaacha hata kucha, maana wanastahili. Anasema kwamba katika kitu Alikiba na komwe lake sitamsamehe ni kumzingua Amina Rikesh. Jamani, anasema kwamba mimi huyu Amina nampendaga sana. So huyu hapa anasema kwamba hawa watu Amina pamoja na Anerlisa lazima watakuwa wamewateta ma ex wao na hawajawaacha hata kucha. Anasema kwamba na katika kitu ambacho hata msamea Alikiba ni kumwacha Amina Rikesh. Watu by the way walikuwa wanamuona Amina ni mwanamke fulani hivi ambaye katulia sana, na chanzo kikubwa ambacho watu wengi walikizungumza kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba Amina Rikesh alitoka kwa Alikiba kwa sababu ya Alikiba anavyoishi na ndugu zake, yani ile unajua pamoja, yani wasanii pale pale, ndugu pale pale. Sasa Amina watu wakasema kwamba alikuwa hana uhuru muda wote amekaa amejigubika nguo, unaona bwana, kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hivyo maana yake mwili wake anaotakiwa kuuona ni mume wake tu, unaona bwana. Sasa pale nyumbani ikawa ni ndugu muda wote wako pale, wasanii muda wote wako pale, yani ikawa ni vurugu vurugu. Kwa yale maisha yakawa yamemshinda, kwa mujibu wa stori za mwanzo kabisa ilivyokuaga. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini ukiachika ndio unapendeza sana ukirudi sokoni? Anasema kwamba wote wamependeza sana isee. So huyu hapa anasema wanawake wengi wakiachika waga wanapendeza sana. Wakirudi sokoni waga wanapendeza sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kiukweli Alikiba aliboronga sana kumwacha Amina Rikesh. Anasema bora hata Ben Pol. Huyu akaja akasema yani wewe umejua kuniumiza mbavu zangu aisee. Kwa sababu kwamba tunawapenda sana, hatuna baya na nyie. Anasema karibuni tena, kaka zetu ni wakarimu tu. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba walikurupuka hawa. Kwa sababu kwamba sema Amina bwana anaka urihana fulani hivi kwa mbali. Kwa sababu kwamba chombo ya Kiba ya moto, anasema sijui ndugu yetu kafaili wapi aisee. Kwamba bwana Amina Rikesh ni wa moto kweli kweli. Alikiba alifeli wapi? Alikiba alifeli wapi? Wanasema kwamba huwezi ukajua kila kitu kwa mtu mpaka utakapoishi naye. Kwa Alikiba inawezekana yeye ndo anajua kila kitu kuhusu Amina Rikesh kuliko sisi tunaomuona kwenye mitandao. Yakasema kwamba ila Amina ni mzuri kweli jamani, woi. Yakasema kwamba homeboy wetu anasema kwamba homeboy wetu alistressia Amina wa watu. Amina kabwaga majanga akakimbia Bongo. By the way, hapa alikuwa anaonyesha kwamba homeboy wetu alimpa stress Amina wa watu. Amina akabwanga majanga akakimbia Bongo. Yakasema pia kwamba yani katika zambi aliyofanya Alikiba ni kumwacha huyu Amina Rikesh, bonge moja la peace. Sasa kwamba ex-wife wa kanda ya kati ndo anampa kiburi ex king. So hapa anasema eti Anerlisa ambaye ni ex-wife wa kanda ya kati, yani Dodoma kule Ben Pol, ndo anayempa kiburi ex-wife wa king ambaye ni Amina Rikesh.
Wakenya jamani, mnajua kutubruzia kaka zetu aisee. Huyu akasema kwamba Anerlisa anaanza kunenepa awe kama zamani, tukunyema. Akasema pia kwamba hajazingua, wapo pamoja na ni mjamzito, wameamua tu kukaa mbalimbali. Yakasema kwamba hebu niachie ali wangu jamani, hataki hata msamaha wa Amina. Yakata kwa kwamba Amina ni mzuri jamani, mpaka raha ukimtazama tu mwenyewe unapenda. Yakaja akasema miss you ama by the way huyu ni Esha Buheti amekuja hapa na kumwambia Amina Rikeshi kwamba miss you ma. Amina Rikeshi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba miss you too baby. Esha Buheti akaja kwa emoji za makopa. Yakasema pia kwamba wake zetu, wake zetu. Huyu akaja akasema umeniwahi ese. By the way huyu ni Luciana Chapa. Yakasema pia kwamba I love you ladies. Huyu ni Diana Leiza, Dr. Diana Leiza. Amina Rikeshi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba love you too honey. Yakasema kwamba both of you were married to Tanzanians. So safe, akuweka emoji za kucheka. Huyu akaja kuweka emoji za moto na love, mwingine moto na love. Kwa sababu kwamba ila sisi mishangazi ni wazuri kweli kweli. Anajiita mwanamke jiko. Yakasema kwamba jamani, mbona kama tumbo kitumbo chingine. Huyu akasema pia kwamba DJ piga Sambuira ya kwake Benipo na hadithi ya kwake Alikiba, alafu sifanye chiki chiki chiki. Yakasema kwamba wife wa dunia ya Alikiba. Yakaja akasema pia kwamba anajiita I am Tabitha katika emoji za love. Chunasha akaja akasema kwamba awawi Amina. Huyu akasema pia kwamba mashemeji kama mashemeji, hatunaga baya na nyie.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.